For my players and for me, they did good job. They try to manage the game in the first half, and we are coming second half. When you're playing that game, especially that stage we are, when you create some chances, you should to use it. Otherwise, opponent gonna get chance they can use. So there's nothing to say. That is football is. But I believe that we push a lot. We try to make sure we are getting some point in on this game, and we could. So that is football.
In Swahili.
Jaribu kupigana kwa dakika zote 90 tangu mpira ulipoanza dakika ya mwanzo, na tulikuwa vizuri kipindi cha kwanza, tujaribu kutengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia, lakini tuseme ukweli tu, mechi kama hizi katika stage ambayo umefika, ukipoteza nafasi alafu kutumia mwenzako akipata nafasi akitumia, si mechi za magoli mawili au hata goli moja. So tumefanya makosa, wametengeneza, wamepata nafasi, wametumia. That's it. Ndio mpira, tunaangalia mbele sasa, hii imeisha, lakini nawapongeza wachezaji, wamefanya kazi nzuri. Nafikiri nije moja kwa moja kwenye jibu lako, jawabu la nini swala lako, na kikubwa ambacho nauliza wewe ni kuhusu nafasi ambayo tumezitengeneza, ndio kilio chetu. Of course tangu mwanzo tulikuwa tuna kilio hicho, sio? Ukitizama mechi zetu ambazo za nyuma kabla ya mashindano, kuna tatizo la umaliziaji, tulikuwa tunajaribu kutengeneza nafasi, lakini bado inaendelea kututafuna. Lakini nafikiri kama walimu tunahitaji kulifanyia kazi hilo swala, na nafikiri mpira ni project hilo, si kitu cha mara moja. Kwa hivyo tunaendelea kulifanyia kazi na naamini litakaa sawa. Swala la kwamba of course tuna uhaba wa wachezaji wa aina ya washambuliaji, na nyie mmekuwa mashuhuda wazuri, mnaingia kwenye michezo ya ligi muda wote. Karibu timu zetu kubwa zote zinachukua wachezaji foreigners kutoka nje. Kwa hivyo ni changamoto kidogo hata kwenye national team. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunalifanyia kazi, tunajaribu kuongeza, itabidi tufanye kazi kubwa kuangalia tunalitatua vipi. Nafikiri ni swala la kitaifa kama sikosei. Tanzania hatuna pase mshambuliaji kwa sasa. Kwa hivyo ni swala la kurudi kuangalia tu tunakuwa na program gani ili kuhakikisha kwamba tunazalisha washambuliaji. Tuangalia vizuri, nafikiri tulibadilisha system in general, si swala mmoja, aliingia na Saduni offensive vile vile. So tulikuwa tuko nyuma 1-0 na tumebaki kwenye dakika 20 25. Hii mechi lazima tupate matokeo. Kwa hiyo tulibadilisha strategy ya system kutoka katika system ya mwanzo na jaribu kuweka striker mbili, tuangalie kama tunaweza ku equalize, na nafikiri ilifanya kazi kiasi fulani, sio? Tulipata chance mbili tatu ambazo tulikosa wachezaji, walikosa utulivu, na nafikiri kwa ni approach nzuri kwetu sisi. Hizi mechi tumejifunza mambo mengi, sio mechi ya leo, hata tangu tunaanza mashindano kuna vitu ambavyo tutaondoka navyo na nafikiri vinaweza kutusaidia kwa ajili ya mashindano ya baadaye, especially AFCON. Tuko katika stage nzuri qualify World Cup. Kwa hivyo nafikiri yapo mambo ambayo lazima tukajifunze, sio, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri, lakini tunahitaji kufanya bidii kama walimu, maana yake ni kurudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tuna cha kwanza kuhakikisha kwamba wachezaji wanafanya vizuri katika club zao. Nafikiri ndio kitu cha kwanza cha msingi ambacho tunaweza tukakiangalia, lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kuhakikisha tunajaribu kupata nafasi ya kufanya camp zaidi ili kuona kwamba tumeondoka na kitu, especially tukicheza katika hizi mechi ambayo tunaita ni mechi ngumu kwetu sisi. So tunahitaji ku pull up socks zetu kuhakikisha kwamba tunaenda compete kwenye mashindano ya AFCON. I think we need to come back in dressing room just to analyze all the match we is playing. I think something is good, something is not good. That's what football is. So I will stay with technical staff just to analyze all the match in this competition, and after that, I think we We get the answer what we need to improve. But I think for me, we got something improvement in that tournament.